Bwana, jina lako
Hali gani mpenzi msikilizaji, kwa mara nyingine tena tunakutana Simulizi Club. Karibu katika mwendelezo wa simulizi yetu ya Kurudi kwa Moza, ikiwa ni sehemu ya 12 msimu wa kwanza. Simulizi Club inapatikana katika mitandao yote ya kijamii kwa jina hilo hilo la Simulizi Club. Pia unaweza kuwasiliana nasi kupitia nambari 0743217523. Bila kusahau mtunzi ni yule yule mwanadada Tuganile Mwakali. Unaweza kuwasiliana naye kwa WhatsApp namba 0714443433.
Milele. Bwana, jina lako limetukuka milele. Bwana, jina lako
Sehemu iliyopita tulishia pale ambapo kule kwa Neema mwanae Salome alikuwa amekwenda na pesa ambazo alisema amepewa na baba yake. Sasa ni kipi kilijiri? Neema alizikubali zile pesa, alizipokea ama kipi kiliendelea? Tusisahau kwamba pesa ni sabuni ya roho. Hebu dondosha komenti yako hapo wewe mpenzi msikilizaji na shabiki yetu. Ingelikuwa wewe ni Neema, Salome ni binti yako, hizo pesa alizokuletea ungezipokea ama ungezirudisha? Ungefanya nini wewe kama mzazi? Kwa upande wangu mimi sielezei sana, ila mimi ni Mchaga. Sasa unaweza ukawa najibu hapo, hizo hela nitazifanya nini? Kurudisha hela sio kazi rahisi hivyo. Anyway, tuendelee na sehemu hii ya 12. Neema alichukua zile pesa akaanza kuzihesabu. Salome akaambia mama, usijisumbue kuhesabu. Kaniambia ziko milioni 3. Milioni 3? Yaani Patrick akupe wewe milioni 3? Wakati huo mke wake alikuwepo wapi? Mke alikuwepo, mbona nakasapoti tu. Tena alitaka niongezewe, ila baba akasema hizo za kuanzia. Salome wewe unanishangaza. Mama, hata usishangae, ila nieleze ukweli. Kwa nini ulinificha kuhusu baba yangu? Unajua mwanangu, yani sio hata nianzie wapi. Achana hizo habari bana. Salome akachukua zile hela kwa mama yake. Mama yake akamuuliza, sasa mbona unazichukua tena wakati ulinikabidhi? Mpaka uniambie ukweli, mimi ni binti mkubwa sasa. Nataka kujua ukweli, kwa nini ulikuwa unanificha kuhusu baba yangu? Basi naomba nikuelekeze kwa kifupi tu. Si utanipa hizo hela eh? Huyo mimi kabisa. Mimi nitakupa, ila niambie ukweli. Ni hivi, Patrick amewahi kuwa mume wangu wa ndoa kabisa. Tena ni mume wa ndoa. Nilifunga naye ndoa ya kanisani huko kijijini kwao, ila niliishi naye muda mrefu sana bila kupata mtoto. Yaani mimi na Patrick tulioana mapema sana. Kipindi hicho nilikuwa na miaka 16, halafu yeye alikuwa na miaka 20. Baada ya kuishi muda mrefu bila kuzaa, takriban miaka 10 ilipita, ndipo tulihamia mjini na kuendelea tena na maisha. Ila sikuwahi kupata mimba hata ya kusingiziwa. Hata mwenyewe nilikuwa nashangaa, maana sikuwahi kutoa mimba maishani mwangu. Miaka ilienda tu sibebi mimba wala mdudu wa mimba. Basi mjini hapa biashara za Patrick zikaanza kutanuka, akawa na mali nyingi na biashara kubwa kubwa, ila kilichomkosesha furaha katika ndoa yetu ni mtoto tu. Siku moja mume wangu alianza kufanya biashara na mwanamke mmoja hivi aitwaye Rosie. Yule Rosie alikuwa Rosie kweli kipindi hiko, alikuwa mzuri haswa, sio kama siku hizi. Hata mimi mwenyewe nikawa na mashaka ya kuibiwa penzi langu na Rosie, ingawa alikuwa ni mkubwa sana tu kwangu, ila na yeye alikuwa mfanyabiashara. Halafu nikaja kusikia kwamba yeye Patrick kuna mjengo anajenga huko, anaishi na Rosie. Kumbe mimi ananiaga kuwa anasafiri alafu anaenda kuishi kwa Rosie. Kuna kipindi alipotea kama miaka 3, kumbe ndio yupo huko anaishi na Rosie. Akarudi kuishi na mimi kama wiki, kumbe ananitafutia sababu ya kunifukuza. Siku hiyo Patrick alikuja akaniambia wazi kuwa amechoka kuishi na mwanamke asiyezaa, miaka inaenda lakini mwanamke sizai. Na akaniambia ameamua kuwa na huyo Rosie mwenye watoto tayari, kwani anaamini huyo atamzalia, ukizingatia ameshazaa watoto watatu.
Nilisononeka sana, lakini hakuna namna. Patrick akanifukuza pale nyumbani kama mbwa. Kisha ile nyumba nasikia akaipangisha. Ilianza maisha ya kutangatanga na baadaye nikagundua kuwa na ujauzito. Nilijua ile mimba ni ya Patrick, nikawa nataka niende kumwambia, ila siku nilikutana na Rose akaniambia nikithubutu kusema basi ataninyonga na kukinyongelea mbali kitoto changu. Ila bado nilijipa matumaini kuwa Patrick akigundua atafurahi sana. Nilihangaika na ile mimba. Nakumbuka nilienda kujifungulia kijijini kwa kina Patrick na mtoto nilimuita Maria Patrick. Jina Maria ni jina ambalo mwanangu ulipewa na bibi yako, yani mama mzazi wa Patrick. Nami nilifurahi sana. Yule mama alinipenda na ndo akaanza kumsumbua Patrick kuwa anirudie mimi, atulee watoto wetu. Lakini mambo yakawa sio mambo tena. Siku hiyo sio na jina, walikuja vijana kuvamia pale nyumbani kwa mama Patrick. Na ndani tulikuwa tunaishi mimi na mtoto mdogo ambaye ni wewe pamoja na mama yake Patrick. Wale vijana walimchinja mama Patrick mbele ya macho yangu. Kwa hakika siwezi kuisahau kamwe. Niliambiwa niondoke tena nisionekane kabisa hapo kijijini, kwani nitachinjwa pamoja na mwanangu kama alivyofanya kwa huyo mama. Walinitisha na niliogopa sana. Ingawa ulikuwa ni usiku, nikatoka na kukimbia. Kwa bahati nilikuta watu njiani wakisubiri gari. Nikaomba lifti kuja nao mjini. Niliteseka sana mimi na wewe mwanangu. Sikuwa na raha ya maisha kabisa. Sikutaka tena kurudi kwa Patrick wala ndugu zake, kwani nilihofia usalama wangu na wako mwanangu. Toka siku hiyo nikaanza kuishi na Ashura. Tena ni yeye aliyenishauri nikubadilishe jina ili tusifuatiliwe tena, badala ya Maria tukuite Salome. Tena akaniambia kuwa Rose amezaa na Patrick, mtoto anaitwa Ana. Basi nikajua furaha Patrick imetimia sasa, maana kama mtoto ameshapata basi ndio imekuwa hivyo hadi leo. Naomba nisiendelee sana mwanangu, mengine utajua taratibu tu. Basi nipe hizo hela Salome wangu, sawa? Salome alizichukua zile hela na kumkabidhi mama yake, kisha akainuka na kwenda chumbani ambapo alikuwa akipanga mipango mipya, sababu ameshajua yote aliyotaka kuyajua. Sasa nimeelewa kwa nini Ashura alitumwa, lakini lazima kuna kitu kilikuwa kizuizi cha kuwachinja wahusika na kuishia kumchinja mama yake Patrick. Hivi Patrick anajua ukweli kama yule mwanamke ndiye alimuulia mama yake? Najua ajui, ila atajua tu. Kumbe alikuwa anawaza kwa sauti. Halafu Neema naye alikuwa amekuja chumbani kwake. Akamuuliza Salome, kujua nini? Hamna mama, kuna kitu nafikiria tu. Ila mama, na wewe jiwekee utaratibu basi wa kugonga mlango kabla ya kuingia ninapolala. Hivyo Salome, utanificha nini mimi? Maana mimi ni mwanamke kama wewe. Hakuna cha kuchana. Hata kama mama, ila ni vizuri kuwa na utaratibu huo. Basi nitakuwa najitahidi. Ila hizi pesa zimenichanganya hadi najiona kama namiliki dunia vile. Yani mama, milioni 3 tu inakuchanganya hivyo. Kwa mimi ni kubwa sana, tena sana. Hapa sina neno kabisa. Ngoja kesho nikafungua akaunti benki. Salome akacheka tu jinsi mamake alivyopagawa na zile hela. Ila ukweli wa zile hela angeujua, sijui angefanya nini. Tukirudi upande wa Madam Rose kwenye jumba la dhahabu, mapacha Madam Rose walirudi moja kwa moja wakaenda kumsalimia dada yao chumbani. Sara, tumekuja kujulia hali. Najua unatusikia tu, ila kuongea na sisi huwezi, ila tunakupenda dada yetu, bado tunazunguka sehemu mbalimbali tukiulizia tiba ya tatizo lako. Sara akainua kichwa na kuwatazama kisha akawaambia, asanteni kwa upendo wenu. He, Sara, unaongea? Naongea. Kwa kweli walifurahi sana na kumkumbatia dada yao, yani ile furaha yao hata ikawashtua Rose pamoja na Anna.
Walishtuka na kujikuta kwa pamoja wakienda chumbani kwa Sara. Kwa kweli nao walishangaa sana kumwona Sara anaona na kuzungumza. Naye Sara akawauliza, sasa mnashangaa nini? Hamjapenda nilivyopona? Ana alisonya misonyo ambalo kaka zake walishtuka, ila hakuna aliyemkaripia. Basi Sara akaongea, hata ukinisonya ni kazi bure tu, nimeshapona. Yaani nimepona kabisa na huniwezi tena. Unasemaje wewe Sara? Huniwezi tena. Ana akataka kufanya jambo pale pale, ila mama yake akamzuia kuwa asifanye. Kisha akatoka naye na kumwacha Sara na kaka zake. Kaka yake mmoja akamwambia, dada, unajiamini sana eh? Yule mtoto kawa noma. Ha! Kuna noma zaidi yake. Aliniweza mwanzo, ila kwa sasa haniwezi tena. Sara aliongea kwa kujiamini hadi kaka zake wakataka Sara awatajie huyo aliyomfanyia dawa akapona na huyo noma wa Ana. Nyie subirini tu. Akija nitawaambia kwamba huyu ndio kiboko ya Ana. Anajifanya mjanja, kumbe kuna jinja zaidi yake. Najua hata akinifanyia kitu atakuja yule na kunisaidia. Kama ameweza kumsaidia mwalimu asiyemfahamu sembuse mimi. Mara Ana akaingia tena chumbani kwa Sara na kusema, nimekusikia yote, sasa subiri nikuonyeshe. Kabla hajaanza kufanya chochote, chumba cha Sara kikaanza kutikisika. Wote walichanganyikiwa. Cha kushangaza, hata ile hali ilimchanganya Ana pia. Hadi akajikuta akipiga kelele ambazo zilimshtua hadi mama yao chumbani. Kelele za Ana zilifanya watu wote mule ndani wazimie. Rose aliingia chumbani na chumba kikaacha kutikisika. Alikuwa akishangaa sana na kumuuliza Ana aliyekuwa amesimama na hasira, kuna nini wewe? Ana alimpushi mama yake na kutoka nje. Kwa kweli Rose alikuwa akishangaa tu na kwenda kuwagusa wanaye ambao walikuwa wamezimia wote. Kiukweli hakuelewa kabisa, kwani kabla aliwaacha wakiwa wanaongea na Sara ambaye kapona kimeujiza. Alafu akakumbuka kuwa Ana alibaki nje wakati amemwambia kuwa waondoke. Ikabidi atoke mule chumbani kwa kina Sara na kwenda tena kumfuata Ana chumbani kwake. Akaingia na kuongea naye taratibu kabisa. Mwanangu Ana, niambie tatizo nini? Mama, niache tafadhali. Sawa mwanangu, ila mimi ni mama yako mwanangu jamani. Usiponiambia mimi utamwambia nani mwingine? Mimi na wewe ndio wa kusaidiana mwanangu. Kumbuka nakupenda sana mwanangu. Ndio maana wote wale nimeachana nao ingawa wamezimia, ila nimekuja kuzungumza na wewe. Mama, kuna mtu alinichezea akili, alafu Sara anajua ukweli wote. Mwanangu, kama Sara anajua ukweli wote, najua cha kumfanya aseme ukweli kwetu. Usijali. Kwa hiyo mama, utanisaidia? Ndio, nitakusaidia mwanangu. Mimi na wewe tena. Sasa hivi hakuna siri mama. Yaani watoto wako wote wanaelewa fika kuwa mimi ni nani na nina uwezo gani. Sasa nadhani wametafuta vya kuwasaidia. Ndio maana imekuwa hivi. Hebu fikiria mama, kabla sijafanya chochote, eti chumba cha Sara kikaanza kutikisika. Kwa kweli nimechukia sana. He, makubwa. Sasa mbona wamezimia? Sauti yangu ya kelele imewafanya wazimie. Ndio maana nakwambia sasa hivi washanijua kuwa mimi ni mtu aina gani. Tafadhali mama, fanya kitu nijue ukweli. Maana nasikia aliyemfanya Sara apone ndiye aliyemwokoa mwalimu alianguka chooni. He, mwanangu, itakuwa jini huyo, sidhani kama ni mtu wa kawaida. Hata kama ni jini, sidhani kama anaweza kunishinda kiasi hiki. Alafu kwa nini nisipate hata kengele ya hatari kuwa kuna kitu kinatendeka nyuma yangu? Basi Ana na mama yake wakajadili sana siku hiyo, na mama yake akamwambia atakachokifanya ili Sara aseme ukweli. Muda kidogo Patrick naye alirudi, ila aliambiwa akalale siku hiyo bila hata ya kula chochote kile humo ndani. Kulipokucha Patrick akatoka na kuruhusiwa kuondoka, ila watoto wa Rosie walikuwa bado hawajazinduka. Na baada ya Patrick kuondoka, Ana naye aliondoka na kwenda shuleni. Kisha huku nyuma Rosie aliingia chumbani kwa Sara na kuanza kuwaburuza wale watoto wake. Wale mapacha akaburuza mmoja mmoja hadi wote wawili akawaingiza chumbani kwao.
Kisha akawaweka kitandani na kuwafunika mashuka, alafu akaenda chumbani kwa Sara na kumweka vizuri Sara kitandani, kisha akamfunika shuka naye pia. Baada ya muda wale mapacha walizinduka, kila mmoja hakukumbuka kitu chochote kilichokuwa kimetokea. Ila alijikuta wamechoka sana na kuulizana kwa mshangao, mbona tumechelewa sana kuamka? Mwenzie akamwambia hata sielewi kwa nini. Basi ikabidi wajiandae haraka haraka na kuondoka sebleni walipomkuta mama yao na kumwaga. Mama yao akamwambia sasa nataka niwaagize. Wakamuuliza wapi tena? Akaambia leo msafiri, nataka muende Morogoro. Mmoja akadakia, mama kuna nini? Akaambia sitaki maswali, ila nataka muende kule shambani kwangu na mrudi kesho, nadhani tunaelewana. Akawapa na pesa kidogo ya kuwasaidia kwenye safari yao. Akawapa na pesa kidogo ya kuwasaidia kwenye safari hiyo. Waliondoka na walijiuliza mambo mengi sana, kuwa mama yao safari hii ana mpango gani? Mara ya mwisho alitumwa Morogoro, kumbe kuna kifo cha Moza. Ila kwa sababu hawakuwa na jinsi wala hawakuwa na kumbukumbu yote kilichotokea, wakapuuzia na kuondoka zao. Muda kidogo Sara naye aliamka tena, akaoga na kujiandaa kuondoka. Alipotoka sebleni akamkuta mama yao amekaa na kumuuliza swali, unaenda wapi? Akaambia naenda kwenye shughuli zangu. Nani amekuruhusu? Akaambia mama jamani. Akaambia mama yake, jamani mama, si nimepona? Akaambia jamani mama, si nimepona, siruhusiwi kutoka. Akaambia njoo kae hapa kwanza nikwambie. Sara alienda kukaa karibu na mama yake, kisha mama yake akamuuliza swali. Sara, wewe umejizaa au nimekuzaa? Umenizaa mama, ila kwa nini umeniuliza hivyo? Sasa niambie ukweli, ni kitu gani kimerudisha kuongea kwako na kuona kwako? Jamani mama, hujapenda mimi nilivyoona? Wewe niambie tu umeponaje? Nilikuwa nimelala hapa sebuleni, mara nikasikia sauti ikisema inuka Sara, umepona. Nikafungua macho yangu nikaona, alafu nikajaribu kuongea napo nikaweza, basi nikafurahi sana, nimeweza kupona mama. Sara, usinifiche, mimi ni mama yako, niambie ukweli. Huo ndo ukweli mama, hakuna ukweli mwingine zaidi ya huo. Sara, sitaki kutumia ukali mwanangu, niambie ukweli. Mama, huo ndo ukweli. Sara, nadhani unataka kuona nitakufanya nini eh? Rosie akainuka na kuelekea chumbani, kisha Sara naye akainuka na kutaka kutoka nje, ila akakuta mlango umefungwa. Kila alipojaribu kuufungua ilikuwa vigumu kuufungua, ikabidi akae chini amsubirie tu mama yake arudi. Tukirudi upande wa Neema, Neema bado alikuwa akishangaa sana jinsi Salome alivyobadilika, kwani mwanae hakuwa hivyo kabla. Vitu vingi sana Salome alikuwa akivifanya vya tofauti. Muda huu alikuwa sebuleni akiangalia naye runinga. Mara ghafla Salome akashika kichwa chake kwa nguvu na kumfanya Neema amuulize kwa mshangao huku anainuka na kumshikilia. Vipi Salome mwanangu? Ila Salome hakujibu kitu zaidi ya kukimbilia chumbani, alafu akafunga mlango. Kwa kweli Neema alishindwa kumuelewa kabisa. Imekuwaje? Lakini bado hakupata jibu. Akawa tu anamgongea mlango. Jamani mwanangu, Salome, fungua mlango, una matatizo gani mwanangu? Hakujibiwa wala mlango wa kufunguliwa na kufanya azidi kuchanganyikiwa. Lakini akaamua kwenda kukaa kusikilizia tu kipi kitajiri baada ya hayo. Baada kama lisali moja kupita, Salome alitoka ndani na kumkuta mama yake akilia tu. Salome alimfuata mama yake na kuanza kumbembeleza. Akamwambia, usilie mama, mimi ni mzima. Salome mwanangu, ulinifungia mlango, lazima nihisi kuna kibaya kimekupata. Hakuna kibaya mama. Sasa kwa nini uliondoka ghafla huku ukishika kichwa na kwenda kujifungia ndani? Kichwa kiliniuma mama. Sasa niliingia ndani na kunywa dawa na kupumzika. Sikutaka kuacha mlango wazi kwa maana niliona ungesumbuka. Jamani Salome mwanangu, mbona siku hizi umebadilika sana? Toka lini umefanya hivyo mwanangu? Nisamee mama, naomba unisamee sana. Neema sasa alinyamaza, ila akaja kushtuliwa tena na kauli ya Salome. Mama, mi nataka kwenda kwa baba. Kivipi Salome?
Nataka kwenda kuishi na baba jamani. Hey Salome jamani, subiri basi kesho nitakujibu. Sitaki kusubiria kesho. Nataka leo leo niende kwa baba. Hapana Salome, siwezi kukuruhusu leo. Subiri utaenda tu. Mama, huwezi kubadilisha mawazo yangu. Nishajipanga kwenda. Nitakuja tena tu hapa nyumbani. Ila kwa leo niache niende. Hapana Salome. Ila Salome akainuka na kwenda chumbani kwake, kisha akatoka na begi dogo na kumwambia mama yake, baki salama. Alafu akatoa milioni 1 na kumkabidhi mama yake. Hakutaka hata kusikia mama yake atasema nini, kwani muda huo huo akatoka na kuondoka. Kwa kweli Neema alikuwa kama amepigwa na bumbuazi hivi, kwani aliona ni mambo ya ajabu sana kutokusikilizwa na mwanae. Tukirudi upande wa kwa Madam Rose, yani jumba la dhahabu, wale mapacha walipokuwa wanajiandaa ili wapande basi waende Morogoro, maana walichelewa sana kutokana na mambo waliokuwa wanayofanya, ndio maana ikawachelewesha. Wakasikia mtu anawaita, Kurwa, Doto. Walishtuka na kumwangalia aliyowaita. Kwa kweli sura ya yule mtu ilikuwa ni ngeni machoni mwao. Walishtuka na kumwangalia aliyewaita. Kwa kweli sura ya yule mtu ilikuwa ni ngeni machoni mwao. Ila walipomwangalia zaidi waligundua kuwa yule mtu amefanana na baba yao. Ila alikuwa ni wa kike. Walimsogelea yule binti na kumsikiliza vizuri. Je, alikuwa ni nani huyo mtu ambaye aliwaita? Kurwa na Doto? Usisite kuungana nami katika sehemu ya 13 hapa hapa Simulizi Club. Ulikuwa nami Leila Mboya. Kwa maoni na ushauri unaweza kuwasiliana nami kupitia nambari 0688050331.